Kikao baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Ni kikao cha robo ya nne ambapo taarifa ya mkurugenzi ikasomwa ili kujadiliwa na wajumbe ambao ni madiwani wa baraza hilo.
Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, nachukua nafasi hii kuwasilisha kwenu taarifa ya mkurugenzi wa Manispaa ya Ilemela kuishia robo ya 4 7 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ina vipengele 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda tu kulitaarifu baraza lako kwamba tumeanza kutekeleza ule mradi wa ujenzi wa barabara ya Sabasaba Kiseke Buswelu ambayo ina urefu wa kilomita 9.7 na barabara zingine ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami katika ya Mji Mwema na Mji Mwema na Kongolo Junction zimeanza kutekelezwa na mradi wa TSP. Kwa hiyo tunaotoa rai tu kwamba wananchi walioko katika maeneo husika waweze kuendelea kutoa ushirikiano katika mradi huu. Mkandarasi yuko site na hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya pili ni taarifa ya kupokea wageni kutoka nchi ya Korea Kusini. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 2018 halmashauri ilipokea wageni kutoka nchi ya Korea Kusini. Wageni hawa walifika kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo hususan wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika
Maswali na majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita upande wa ujenzi wa barabara Sabasaba Kiseke Buswelu pamoja na barabara mengine yatakwenda kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, kuna vijana wetu wengi wakiwemo vijana wa kiume na vijana wa kike na hasa kina mama wametuma maombi kwa ajili ya kuomba kufanya vibarua vya usombaji wa simenti na vitu vingine katika ujenzi wa mabarabara haya. Basi tuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao waweze kupewa kipaumbele, kwa sababu mradi unapokuwa kwenye kata husika, wananchi wa kata husika wao ndio wanufaika wa kwanza.
Tuliwaeleza wale yule mkandarasi kwamba utakapoanza ujenzi uhakikishe unaajiri vijana walioko kwenye hii njia, na hilo amenihakikishia kwamba atafanya hivyo. Anachofanya sasa ni kazi za kitaalamu tu za kusafisha njia ili aanze kazi. Kwa hiyo atakapoanza ujenzi, tumemwambia atatoa vijana Buswelu, Kiseke, Ilemela. Kwa hiyo hao ndio tunataka waingie, lakini na tunatoa tahadhari kwamba wasihujumu. Uhujumu uko katika maana ya kwamba wasianze kuiba mafuta wala kuiba sementi au vipuli vya magari.
Pamoja na mwendelezo wa majadiliano ya kikao, kikao hiki pia kikafanya uchaguzi upya wa naibu mstahiki meya kwa mujibu wa kanuni na taratibu walizojiwekea. Wagombea nafasi hii ni Mheshimiwa Richard Madaha Machemba anayetoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Mheshimiwa Wilbard Ruta Kilenzi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Matokeo ya uchaguzi huo yanatangazwa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga.
Matokeo, idadi ya wapiga kura ilikuwa 21, na kwa hiyo kura zilizopigwa ni 21. Hakuna kura iliyoharibika. Mheshimiwa Richard Madaha Machemba amepata kura moja. Huyu ni mgombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa Wilbert Ruta Kilenzi, mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya naibu meya, amepata kura 20. Wa kanuni ambazo nilirejea hapo awali, ninamtangaza Mheshimiwa Wilbert Ruta Kilenzi kuwa ndiye naibu meya wetu kwa mwaka wa fedha wa 2018-2019.
wajumbe
Wapiga kura pamoja na msimamizi wa uchaguzi. Ni kweli nchi yetu ni nchi ya demokrasia na hii ndio demokrasia, tuonyesha ukomavu. Ni wapongeze wale ambao kwa namna moja au nyingine wameona kwa sasa sifai, lakini pia nimpongeze mjumbe ambaye amenipigia kura, maana mimi sikujipigia kweli kabisa. I'm serious. Sikujipigia mimi, mimi nilimpigia Kilenzi. Sasa aliyenipigia nimpongeze sana.
Nichukue nafasi hii kushukuru kwa wajumbe wa mkutano huu, hasa madiwani wenzangu kwa kunipa kura nyingi za kishindo. Hii na kwangu ni inanipa deni au changamoto kwamba pale ambapo ni pengine sikufanya vizuri kipindi kilichopita, basi nijitahidi kupunguza yale mapungufu, nifanye vizuri zaidi ili niweze kuriwadi ile confidence yenu au imani yenu kwangu. Nasema asanteni sana.
Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa hiyo Renato Simurunga, yeye akazungumza kuhusu taarifa ya mkurugenzi, taarifa ambayo ilisomwa awali kwa wajumbe hawa.
Naomba nichukue nafasi ya kipekee kwanza kupongeza taarifa ya mkurugenzi, lakini taarifa hii imeweza kwenda vizuri sana baada ya baraza letu hili la madiwani, nikiwemo na mimi kama kiongozi, wewe mwenyekiti, kwa ushirikiano wa kutosha. Tujipigie makofi. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, lakini siku zote huwa nasema, naibu wangu na mkurugenzi, ukiulizwa katika maisha ya mwanadamu maendeleo ni nini, sema elimu. Ndio maisha, mimi naelewa hivyo. Ukiuliza maendeleo nini, ni elimu. Ina maana gani? Katika manispaa yetu ya Ilemela, mimi kama mstahiki meya, iko ongezeko kubwa sana la watu wanaohamia kila kukicha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ninataka nifafanue kwamba ardhi yetu ya manispaa ya Ilemela haiongezeki hata siku moja. Lakini idadi ya watoto katika shule zetu za msingi sambamba na sekondari inazidi kuongezeka kila kukicha. Ardhi haiongezeki. Kwa sura hiyo, niombe ndugu zetu waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu, watendaji wangu wote, idara zote, elimu na sekondari, na wadau mbalimbali katika manispaa, hasa idara ya uhandisi, tupelekeni mahala pazuri sasa pa eneo la kuondokana na ujenzi wa nyumba za kusambaa. Tuwe na akili ya kujenga nyumba zinazopanda juu, orofa. Madarasa yetu yawe ya ubunifu kwa viwango vya orofa. Itafika muda tutakosa kabisa mahala pa kuweka watoto hao.
Kikao hiki ni kiporo cha kikao ambacho kingefanyika mwishoni mwa mwezi wa 6. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.